Watumishi wale ambao sio wana, yani wao wenyewe wanajifanya wanakubaliana na harakati za haki, lakini ukweli ni kwamba wako wanafanya bluffing tu. Nadhani ilikuwa ni kama just baada ya pale, kukumbuka.
Sawa sawa sawa, mapema na hapo umeshakumbushwa vizuri. Asante sana Gervas kwa kutusaidia. Haya, endelea hapo sasa mapema.
Yes, asante. Nipo kwenye laini. Hapo nilisema hivi, naomba nirudie kwa haraka ya kwamba nasikika vizuri?
Sawa. Unasikika vizuri sasa hivi. Karibu.
Okay, last week tulikuwa tunatembelea sehemu ambazo Chadema wanafanya vikao, so tulitembelea sehemu moja, na katika mazungumzo na watumishi wenzetu nikasema watumishi wenzetu wana shida sana. Yaani kwa mdomo wanajifanya wanaharakati na wanajifanya kwamba wana uchungu wa nchi mioyoni mwao, ilhali ni waongo kabisa. Mmoja akasema kwamba huyo mama anatetemeka popote alipo na kuambia na haa, mimi napiga maombi ndugu yangu na Mungu hajawahi muacha mtumishi wake. Nikamwambia yani kama kuna Mungu kweli anasikiliza maombi, asikilize yangu kwanza. Naomba huyo mama hafe, Kikwete naye mdanganya hafe, wafisadi wenzake wote hawa ma IGP kina Camillus, kina nani Mafuele, kina Muliro wafe wote wamfuate. Yani alikata kona dada Maria, alituambia tu nataka kumuona mtu hapa kona. Tukamwacha tu hivyo, kusonga mbele kufika stage pahali tunapandia gari, tukakutana na yeye anatoka nyuma yetu, tumemtangulia. Nawaambia mnaona alokuwa anasema ya kwamba anaenda kumuona mtu. Yaani lile jambo la kusema wale watu wafe, nikagundua ya kwamba kumbe hakuwa mtu wa kweli, alikuwa bandia tu anacheza cheza tu. So hilo nilisema. Jambo lingine ambalo nilisema ni kwamba ngoja niangalie hapa nimeziandika. Nimezungumzia hofu ya kwamba hofu huchochea ufisadi kwa kuathiri wanaotawaliwa na watawala. Kwa hivyo kadri tunavyozidi kunyamaza, tunavyozidi kuogopa, tunavyozidi kutetemeka na kudanganywa, hivyo ndivyo nchi yetu inazidi kupelekwa pabaya. Kwa hivyo inabidi tuchanuke akili, haswa vijana. Na nikazungumzia vijana wanaodanganywa kwenda kwenye mikutano ya Chadema kuanzisha vurugu. Tuachane na mambo kama hayo. Nataka niseme jambo moja kwamba pia hivi nchi yetu kwa statistics ambazo nimezifanya na utafiti nikagundua ya kwamba nchi yetu haina amani. Nchi yetu haina haki. Nchi yetu ina kitu kinachoitwa uvumilivu. Watu wanavumilia sana. Mfano mzuri nataka nikupe wa watu ambao hawa mama wanaouza mboga mitaani hawa mama wa mboga mboga hawa na wale wanaharakati wa Kenya, Agatha na Boniface wa Uganda wale. Agatha ni wa Uganda, Boniface ni wa Kenya. Wakati walikuwa wanafanyiwa sexual harassment, wanaambiwa waseme asante Samia. Walikuwa wanavumilia, si kwamba walikuwa na amani au haki yao inaharibika, amani hawana, ila ni uvumilivu. Vivyo hivyo leo Watanzania wanavumilia, amani hamna, ila hawa wenzetu hawaoni jambo kama hilo, wamepumbazika, wanaona ya kwamba kuna amani. Amani hamna, haki hamna, watu ni wavumilivu tu. Pindi ambapo uvumilivu utatoweka, ndiposa watajua ya kwamba kumbe hali sio nzuri. Hilo hapo niliweke sawa. Na pia nizidi kuhamasisha ya kwamba vijana mnaodanganywa ya kwamba Samia anawaletea burudani, eti mmesoma sana mletewe burudani, kuwa na akili. Baada ya kuchakarika kutoka jasho, utataka sabuni ya kuoga, hata kununulia sabuni. Baada ya kutafuta sabuni tena kwa jasho, utataka kula, hata kununulia chakula. Baada ya hayo mahangaiko yote, kuna maisha. Utakuwa na familia yako, utakuwa na watoto, utakuwa na vijukuu, vitukuu, vyote hivyo vinataka msingi unaoujenga wewe. Ukijenga msingi wa kucheza cheza na kupiga kukuletewa burudani, vizazi vyako pia vitabaki tu kwenye mazingira ya burudani ya mahangaiko, mateso, kilio kila wakati, na watakuwa wanalaani. Kuna wakati unahisi hadi unasema yani wale babu zetu sijui walikuwa wanafanya nini, walikuwa wanaangalia wapi, mbona wako tutengenezea mazingira. Sasa mtu anakudanganya yeye amegawa kazi. Usidanganywe, kuna kazi, hakuna kazi utapewa na hawa watu. Kama Mchengerwa mwenyewe nimtolee mfano, yeye ndo mpumbavu.
Ana ndugu zake, ana familia yake anaohitaji washikwe mikono wapewe kazi. Alafu wewe kibaka unadanganywa kapige kelele ama karushe mawe ama kalete vurugu uje upewe kazi. Utapewa kazi gani? Wewe utakaa hapo sana, fanya tu upuuzi. Jambo ambalo nataka nimalizie ni kwamba ukiweza kumuuza ndugu yako, mnunuzi hana sababu yoyote ya kukuamini kwa sababu you are unreasonable. Sijui nitaiwekaje kwa Kiswahili. Mtu unreasonable sijui kwa Kiswahili. But if you can sell your brother, the buyer has no reason whatsoever to trust you because you are unreasonable. Inamaanisha hata yeye unaweza ukamgeuka na ukamuuza. Kwa hivyo mapambano yanaendelea, mimi sitochoka.
Utumie heki labda tu, eh?
Yes.
Unakuwa uaminifu. Yaani
Ninaambiwa ni kwamba hauaminiki, hana sababu ya kukuamini yeye.
Pia ni kama vile unakosa hekima.
Ya unakosa hekima na uaminiki kabisa. Hata mnunuzi anajua itafika wakati utamuuza na yeye. Kwa hivyo jambo la kwanza, hawa vijana wanaotumika, kwa nini nimesema hiyo point? Baada ya kuleta vurugu, utarudi kusema ya kwamba nilipewa hela nilete vurugu, utapotezwa, utatekwa, watu wasiojulikana wapo nyuma yako. Fanya ukijua hauna usalama. Nizidi kusema mimi sitochoka na wenzangu ambao tunao, tunatembea, tunachanja mbuga kila sehemu, tunatoa elimu.
Wanaodanganywa kwamba wanaofuata upinzani wanafuata ushoga.
Tuzidi kutoa elimu. Ninakumbushwa na mwenzangu ya kwamba hapa kuna tukio moja nimalizie nayo dada Maria haraka sana, ya kwamba wanasema ya kwamba ukiona vibaka wa wanasema ya kwamba wanaofuata upinzani wanafuata ushoga. Kuna ushahidi ipo kwenye manispaa mbalimbali, haswa sehemu ambazo tunatembea, na ushahidi wanazo, hadi polisi wanazo. Hawa wanaojiita migambo wa manispaa wanawabaka hawa wamama wanaouza mboga na nini hapa manjiani, wanaokusanywa kupelekwa kwamba wanashikwa ya kwamba wamekamatwa, wanapelekwa, wanabakwa. Haya, wanaharakati wanabakwa. Juzi juzi hapa wanajeshi watano wamembaka binti. Sasa nataka niulize, kati ya hawa wanaobaka na huyu mtu anayepinga ubakaji na utekaji na maovu, nani wabakaji? Inadhihirisha dhahiri ya kwamba serikali na Samia na chama chake ni wabakaji, na anaruhusu hadi warekodiwe wanavyofanyiwa sexual harassment ili apelekewe akathibitishe. Sasa mtu kama huyo hawezi kuwa kiongozi. Ndio maana last week nilisema she is incapacitated, eh? Yani yuko kwa state ya coma. Mimi ngoja nimalizie hapo, nahisi kama roho imeanza kupanda. Asante.
Pole pole. Asante sana, shukran. Mshabaha, karibu uweze kuchangia, alafu baada ya Mshabaha tutakuja kwa Diego.
Labda komenti moja tu Damaria kuhusiana na hiyo kwamba anatumiwa akathibitishe. Hapana. Ana kazi nazo, ni mtu ambaye ana mambo ya ovyo. Kwa hivyo sidhani kama ni issue ya kuthibitisha, kwa sababu hao watu baada ya kufanyiwa vitu vibaya, wengine wao wanakuja wanalalamika. Kwa mfano watu wa Chadema wote walivyoshambuliwa miguu na nini, mateso yote yalionekana kwenye TV. So labda tu ni masharti yake ya ushirikina, akiona labda watu wameteswa akifanya nini, kwa sababu hamwezi jua hawa viongozi wasioeleweka namna wanavyoweza kupata madaraka. Kuna wengine mizimu yao inahitaji watu wateseke au watu wateswe au watu wafanyiwe vitendo vibaya, na ndio maana wanahitaji hayo marekodi. Ukifuatilia hizi kwa sababu lazima tuelewe hii ni taasisi ya urais. Inapofika hatua kuna mambo ambayo yamevuka ile standard ya ubinadamu au hali ya kawaida unaweza ukasema, na bado ana take risk, anapambania, anataka iwe tu hivyo. Mtu akikosoa kidogo anamjia juu, anasema huyu ni shetani, huyu na nini. Sasa lazima ujifikirie kwa nini yeye anaona kwamba wanaopinga labda watu kutekwa, watu kubakwa, watu kufanywaje ni mashetani. Ni kwa sababu yeye ana Mungu wake anayeamini yale ni mambo sawa. Aishatuambia mnatakiwa kumsikiliza vizuri sana anaposema, na ndio maana hata alivyokuwa anamtumbua sijui huko Kabudi, Lukuvi, Ndugai, wengi tuliona labda ni vita tu ya kawaida. Huyu ni vita ya kupenda madaraka tayari ilishamuingia toka wakati huo, japo kwa sababu hao watu walishatukosea walipokuwa wakifanyiwa vile, tukawa tunaona tu ngoja wakomeshane, hatukujua kama huyu level yake ni mbaya na ya hatari. Na hata ukimwangalia uzuri wa wa huyu Idi Amin Mama yuko predictable, yani unaweza ukamtabiri. Hata wawekezaji wake ni wa aina fulani, yani si kwamba yani sehemu anayoshambulia ni huku tu. Wawekezaji anaopata aina hii, vitendo vinavyofanywa vina signature. Yani ninawaomba sana watu mjaribu kuangalia either mtu anayeabudu mizimu au anayefanya uhalifu kama mhalifu ambaye ni sociopath. So sijui kama yeye yuko kiwango, ni yuko group gani, kama ni yuko kwenye sociopath au yuko kwenye kuabudu mizimu, huwa wana signature. Yani kuna namna lazima ifanyike kwa namna ile ile, ni kama sharti hivi. Ni kama formula ya kumanufacture. So that Maria, nitaka nifafanue hii, tusifikiri haya mambo yanafanyika bahati mbaya, na tusifikiri kwamba yeye yuko pembeni au tusifikiri ana wasiwasi na wale wanaomfanyia kazi. Ile kazi inafanyika ipasavyo, zile video anazotaka ana kazi nazo. Asante sana Damaria.
Kwa kweli yani kuna vituko sana. Mi yani mpaka leo ndo nimeamini yani hiyo kazi kama ulivyosema, yani anaituma yeye mwenyewe na anaifurahia mpaka anasifia. Shukran sana, asante mapema pia kwa mchango mzuri. Nije sasa kwako Diego, alafu tutaenda kwa Gervas, alafu tutakuja kuwauliza. Diego, karibu.
Aisee, asante sana. Maelezo ya mwisho ya Mshabaha yamenivuruga tena akili sana, ila ana, yani amenifungua akili sana, kwa sababu nilikuwa nawaza ni kwamba labda walikuwa wanafanya tu hivyo kwa ajili ya kuweza kuwafunga watu midomo, lakini kuto kuzungumza kwa uongozi wa juu au rais kukemea hili swala kidogo nimenitia mashaka, na ni kuunganisha na kauli ya Makonda alisema rais wetu analogwa sana, kwamba ni dhahiri kwamba uongozi wetu sisi umeshikiliwa katika imani za kishirikina.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo hili lipo wazi. Nashukuru sana Mshabaha kwa kuniongezea ufahamu huo, lakini nirudi kwenye mada, harakati za haki za kidemokrasia, vijana wameamka. Ya kidogo nimeona vijana wanaamka na tunaamka na tunaona kabisa kuna mwitikio mkubwa katika platform mbalimbali za kijamii ikiwemo Instagram na TikTok. Nimeona watu hawana woga tena, watu wanafunguka, watu wanatetea haki zao za kuweza kupata katiba mpya na kuweza kupata uchaguzi wa huru na haki. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza, nimeona propaganda pia ambazo zipo upande wa pili wa upande wa CCM ambao wanatumia dini na ukanda, lakini kwenye ukanda sasa hivi sioni, kwa sababu ukanda nimeona kwamba watu wanazidi kuungana na kuona kwamba hii sura ambayo tunaenda nayo sio sahihi, lakini dini hii hapa kidogo bado inaonekana zaidi, na nikiangalia kuna kauli ambayo kuna watu wanaizungumza siku ya leo, lakini naomba tu kuwaweka watu sawa, kwa sababu katika dini yetu ya Kikristo watu hatupo active sana. Hii siwezi nikaficha, hatupo active sana kwenye kusoma Biblia. Mtu akiongea tu kuhusu, akiingizia tu swala la dini, tunaanza kupata ubaridi na kuona kwamba huyu amezungumza kutoka kwenye Biblia, labda alichozungumza ni sahihi. Ndiyo, Biblia pia imezungumza namna ya kuweza kuheshimu mamlaka, lakini Biblia hiyo hiyo pia imeonyesha au imedhihirisha namna gani watumishi mbalimbali wamekosoa au walikuwa wanapingana na mamlaka. Kwa mfano, katika kitabu cha Danieli, mtu ambaye watu ambao walitishika kidogo au walipata kuweza kuona kwamba haya maandiko ambayo ameongea huyo mtu ni sahihi, ndiyo ni sahihi, lakini Danieli pia amedhihirisha kwamba alipingana na uongozi na utawala katika jamii yake na akapelekea kuweza kutupwa katika shimo ambao kuna simba, na Mungu akamsaidia kuweza kufanya nini? Hakuweza kuzulika. Alikataa kuabudu sanamu ambayo limechongwa na falme. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba tusikosoe uongozi ambao tunaona kabisa uongozi unafanya mambo ya ajabu. Huyu sio Mungu. Huu uongozi sio Mungu. Nielewe, ni binadamu ambayo yupo pale. Hii ni siasa, ni binadamu yupo pale. Kama Mungu alimbariki, alimpa kibali cha kuweza kuongoza Tanzania, lakini pale kibali ambacho kinaweza kibali kinaweza kaondoka au hakipo kwake kwa sababu anafanya machukizo mbele za Mungu. Haya ni machukizo. Kwa hiyo Mungu hayupo upande wake.
Na Mungu amedhihirisha kabisa kwamba hayupo upande wake, kwa sababu siku hadi siku anazidi kuharibu, anazidi kuvuruga kabisa spichi zake, anazidi kuharibu watu wake wa karibu. Naonekana washauri wake hawako vizuri, wapo pale hawana uwezo au hawana elimu ya kumshauri kwamba anatakiwa azungumze vipi au kitu gani cha kuzungumza, anatakiwa uongoze vipi, kwa sababu wapo pale wamepanda na ile nafasi kwa uchawa, wamepanda ile nafasi kwa kuweza kusema vitu vibaya au kufanya mambo ya ajabu ya kuweza kumfurahisha. Kwa hiyo hawezi kupata kitu pia ambacho kinaweza kikawa na ushawishi. Amekosa ushawishi kabisa, amejaa dharau na kiburi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo dhahiri kabisa. Kwa hiyo vijana ambao wanaingizwa kwenye mtego wa udini na kuweza kurudishwa nyuma kwa maandiko mbalimbali ya kutoka kwenye Biblia. Biblia imetoa majibu ya kila changamoto, imezungumza kila kitu. Na vile vile hata kwenye Uislamu pia ipo ya, najaribu nakaa katika jamii za Kiislamu wenyewe pia Waislamu pia mnaweza kuthibitisha kwamba watumishi mbalimbali, manabii na mitume wa miaka hiyo pia walikuwa wanapingana, walikuwa wanakumbana na changamoto za utawala, kwamba yeye anahubiri neno la Mungu lakini utawala ukawa unamkosoa, unamvuruga au unamtoa katika maeneo hayo au kumfukuza. Kwa hiyo dini na siasa ni vitu ambavyo vinaingiliana na vinatofautiana pale tu ambapo siasa haitakubali kuweza kuishi katika minajili ya kiungu au kufuata kanuni za Mungu. Hiyo nilikuwa nataka niweke sawa kihivyo. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka nizungumze kuhusiana na mambo yananitoka sababu sikuandika, kuhusiana na vijana waliokuwa vyuoni. Naamini wengi hawapo hapo kwa sababu najua vijana wengi wanapenda sana kufuatilia vitu ambavyo sio vya msingi, lakini at least kwa sasa hivi wamefunguka. Vijana ambao wapo vyuoni, siasa ambayo inatumika vyuoni ni siasa ambayo imetumika miaka yote ya nyuma. Kila mmoja ambaye amesoma chuo kikuu, vyuo vya kati anaweza kaungana na mimi kwamba CCM inaweza ikaja kuchukua hadi jina lako. Yaani inachukua jina na registration number, inakuahidi kabisa kwamba wewe ukimaliza tu hapa, wewe tunakuingiza kwenye mfumo, tunakuingiza kwenye ajira. Hizo ni propaganda ambazo zipo na zikuwepo na zitazidi kukuwepo, kwa sababu CCM haina mbinu mpya yoyote ya kuweza kuwashawishi vijana waliokuwa vyuo vikuu kuweza kuwafanya nini, kuwa upande wao. Yani nimeshuhudia kabisa wanachukua registration number kwamba wewe bwana, wewe yani nyinyi andikeni majina, watu ambao wanachama wetu andikeni majina, andikeni registration number zenu, tunaenda kuzipeleka kwenye ofisi za mbunge. Alafu mkimaliza tu hapa ajira zinapotoka tu tunawaingiza. Umeelewa? Kwa hiyo ni siasa ambazo zipo vioni. Kwa hiyo sasa kama siasa hizi zilikuwepo, watu wangapi ambao walikuwepo wana CCM katika matawi mbalimbali ya vyuo vikuu na sasa hivi wapo mtaani, walifanya mambo ya ajabu kuweza kutetea uongozi au tawala mbalimbali ambazo zimepita, lakini sasa hivi wanaungua, wanajua tu mtaani, hawana kitu chochote, hawajui wapi pa kuanzia, maisha magumu. Wakifungua vibanda vya M-Pesa wanapewa, yani wanaletewa mkururo wa kodi. Wakifungua kitu fulani kibiashara kidogo, kodi chungu mzima, na hizo hizo pesa ndo hizo ambazo zinakuja zinaambiwa kwamba bilioni kadhaa hazijulikani zilikoenda, bilioni kadhaa zimepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo vijana ambao mpo chuoni, tafadhali sana mbadilike. Kuna uongozi wa chuo kikuu, wa vyuo vikuu. Nashangaa wana rais yupo tu majukwaani anatangaza tu, anapingana na wananchi, wakati wanafunzi huko vyuoni wanateseka mabumu, bumu wanapata kwa shida hadi miezi mitatu watu hawajapata bumu, watu bado wanalalamika maisha ni magumu. Umeelewa? Maisha ni magumu kabisa wanavyuo. Yaani wangejua kwamba kuna nchi ambayo hilo bumu anapata kila mwishoni wa mwezi mtu anaingiziwa hela, kila mwishoni mwa mwezi mtu anaingiziwa pesa yake bumu lake. Afu wenyewe wanapata kila baada ya miezi miwili, bado pia wanapata kwa shida, kwa kuomba, kwa yani I say tunaishi maisha magumu sana Watanzania wenzangu. Tunaishi maisha magumu sana. Lakini haya maisha magumu tunajitegemea sisi wenyewe, kwa sababu uongozi ambao upo madarakani kazi yake ni kuweza kutimiza wajibu wa kuweza kutusaidia sisi, kututengenezea mazingira sisi tuweze kuishi maisha mazuri, elimu yetu iweze kupata, tuweze kupata ambayo ipo bora. Je, mwanafunzi anaweza kupata elimu gani bora kwa mazingira kama haya?
Mtu ambaye anaweza akaishi miezi miwili anaipata 700,000 au 600,000 na kidogo. Unaelewa maisha yalivyopanda bei. Kwa hiyo wanavyuo, ni wakati wenu sasa wa kuamka, ni wakati wenu sasa wa kuweza kuungana na no reform no election. Hii sio sera ya Chadema, hii ni kauli mbiu ya wananchi wote ambao tunahitaji mabadiliko. Ndiyo, kuna watu wanasema kwamba sasa kwani ukija uongozi mpya unaweza kuajiri watu wote? Ndiyo, haiwezi kuajiri watu wote, lakini hao watu wote wanaweza wakaajiriwa na taasisi mbalimbali endapo hizo taasisi zikitengenezewa mazingira mazuri. Umeelewa? Kuna taasisi za kidini, kuna taasisi za watu binafsi. Hizo zote hizo zinaajiri watu wengi sana, lakini hao watu hadi sasa hivi wanashindwa kuajiri. Umeelewa? Kwa sababu mazingira ambayo wamewekewa na serikali sio mazingira ambayo ya kuweza kuwafanya waweze kuinuka. Umeelewa? Sasa hivi ukienda kwenye taasisi za elimu, mtu anaajiri mwezi huu anamlipa huyo mwajiriwa mwezi mmoja, miezi miwili. Alafu baada ya hapo atamwambia kwamba bwana subiri, hatuna hela, anaanza kumtengenezea mazingira magumu. Umeelewa? Mtu anaweza akafanya kazi hadi miezi 6 pasipo kulipwa. Baadaye huyo mtu anaacha kazi. Akiacha kazi anajua kwamba kuna mtu atafanya nini, anakuja akitangaza tu kwamba jamani ajira, mtu anakuja. Umeelewa? Kwa mazingira ambayo za hizo taasisi, mazingira ambayo ya kuweza kuwanyonya watu wa chini. Kwa hiyo kama serikali itatengeneza mikataba kwamba huyu mtu atakapoingia hapa ataka afanye kazi kwa mwaka mmoja. Umeelewa? Yani kama amechukua mkataba wa mwaka mmoja, ahakikishe kwamba anapata zile haki zake zote. Kwa sababu mfanyakazi ni kama mchezaji wa mpira. Mbona mchezaji wa mpira akiwa kwenye timu fulani asipolipwa ujira wake analalamika na anaweza kufungua kesi. Umeelewa? Hasa ni wafanyakazi wangapi, wanafunzi wangapi au wafanyakazi wangapi Tanzania ambao washaifungua kesi ya kudai ujira wao, hasa hao walimu? Hamna. Umeelewa? Kwa sababu tumetengenezewa uoga, tumetengenezewa mazingira ambayo hata ukienda kudai hiyo haki utaenda kudai wapi? Kwa sababu hakuna muhimili ambao hauingiliki Tanzania. Umeona? Kwa hiyo wanafunzi tuinuke, yani tubadilike sana. Tupo katika mazingira magumu, tupo katika mazingira ambayo hata elimu yetu tunayopata tunadhaulika na watu ambao hawajapata elimu. Yaani mtu ambaye anatudharau sisi ni mtu ambaye anapewa hela na serikali ambayo hiyo hiyo serikali inabidi tupatie sisi hizo huduma. Umeelewa? Ndio maana kuna machawa wanatukana wasomi. Kwa nini wanatukana wasomi? Kwa sababu